8 au 9 wamepita katika klabu ya Simba na wote wamemfundisha na wote kaanza katika kikosi cha kwanza. Ni quality mchezaji huyu, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Kapombe the big mchezaji, ana wastani mkubwa. Tuwapongeze viongozi kuweza kumrudisha Kapombe baada ya kuondoka kwenda kule na kurudi Azam kurudi Simba. Ni wastani mkubwa. Miaka 4 ya Simba kuwa bingwa ni yeye. Miaka goli bora la CAF aliyolipata nani? Sakho limetokana na mguu bora, mguu wenye quality. Shomari Kapombe ulipigwa tena kwa tikitaka ya hatari, mtu anaenda kupiga, yani tikitaka juu ya tikitaka, afu inaenda kuzua goli bora, sawa, assist iliyokuwa sahihi. Kwa mimi naamini kwamba hata kama kaisha tumheshimu, ni mchezaji wa ndani ambaye anahitaji kuondoka akiwa kwenye thamani ya mpira yenye kuheshimika zaidi. Kesho na kesho kutwa tunaweza tukamtumia katika benchi la ufundi la hata under 20 au Queens, wanaweza kalitumikia na kuweza kuisaidia katika nembo ya Simba Sports Club.
Tukizungumzia chuma kizito cha Simba Sports Club, Leonel Ateba amekuwa mkombozi mkubwa sana katika klabu ya Simba Sports Club. Tukimzungumzia kiundani zaidi ama kiupana, Leonel Ateba kwako unamwona ni mtu gani, mchezaji wa aina gani?
Ateba ni mchezaji mkubwa, ni mambo tu hajakaa vizuri, ila waombe Mungu Mpanzu achelewe tu pamoja na Kivumbi, lakini si kwa Kizumbi akiingia huku huku Kizumbi huku Mpanzu, au Mpanzu katikati huku pembeni anakaa Kibu Dennis, umeelewa? Hapa katikati namba 10 Mpanzu, alafu huku kuna Kizumbi, hapa chini yake unamkuta Faisali, Ateba juu. Mfungaji bora ndani ya nusu msimu magoli 20, magoli 18 anaweza kuyapatia nusu msimu. Sio sahihi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anahitaji kulishwa na yeye anahitaji kulisha. Muona assist ya juzi anampa Fernandez. Yaani ni anakuonyesha kwamba yeye ni forward bora, anajua kukadiria. Amempiga chenga mtu wa kwanza hapo akaitoa akamuonesha pale. Yaani ukishindwa kufunga ni wewe mwenyewe. Nipeni kama hizi niwaoneshe sasa. Ni quality tu ndogo, lakini naamini kwamba tunasuka timu ya kwenda kufanya mashine ya kucheza msimu mitatu minne mbele zaidi. Yeah.
Mukwala alikuja kwa mbwembwe sana na alikuja kwa matashtiti ya hali ya juu, lakini wengi wanalalamika kwamba mpaka sasa hivi bado hawajaona uzito wa ule ujio wake.
Dube ana magoli mangapi mpaka sasa hivi? Unajua ukicheka cha mwenzio cheka na chako. Dube mpaka sasa hivi hadi goli la kupewa tu funga hana. Wanafunga mpaka mabeki. Kwa hiyo tuamini kwamba mastreka wa Tanzania, niliwahi kuzungumza kwenye channel moja sikumbuki. Forward wa ligi ya Tanzania ni Ateba. Na ndio atakuwa mfungaji bora Ateba. Yaani wao wayumbe, wakatae, wakubali, Ateba ndo atakuja kuwa mfungaji bora kwa sababu hakuna mfungaji bora ambaye anaweza kumsumbua hapa. Si umeona pale Yanga mfungaji bora hamna, anafunga Pacome, anafunga nani? Ukija Simba mfungaji bora ndo Ateba, labda wengine kidogo, lakini ukija Azam hamna mfungaji ambaye anaweza katusumbua sisi katika striker. Kwa hiyo tunaamini kwamba mfungaji bora atakuwa Ateba. Huyu mwingine anayesema sio Mukwala, sio mbovu, sio nini, ni wenzake sikina Dube wapo. Na yeye watafunga. Kama Dube atafunga hata huyu atafunga tu magoli mengi tu, lakini striker ambaye atafunga magoli mengi msimu huu Ateba.
Tukihitimisha Saidi, kuna baadhi ya upande wa pili wanasema kwamba mna utafitishaji wa mali, nikimaanisha kwamba mna magolikipa zaidi ya watano katika kikosi chenu cha Simba Sports Club. Hii ni sahihi kwamba mnatafisha mali?
Sielewa.
Wanasema kwamba ni miongoni mwa klabu ambayo ina magolikipa wengi chini ya wanne kwenda juu, yani kwa mwisho wanne kwenda juu ni nyinyi hapo, na haina dhumuni ya kuweka hao wote, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa magolikipa ambao wanatumika ni wawili, afu wengine wote wanakaa benchi. Je, hii hali ambayo utafishaji mali mnafanyika ni sahihi kwenu?
Unamhurumia mtu kutumia pesa yake? Sisi tunatumia pesa tunaweka benchi. Yaani sasa unanunua gari afu ulitumii. Alafu unasema gari bilioni 20 unaenda kulinunua afu ulitumii, hela yangu. Yaani golikipa wakae wale bata. Hamna shida. Alikaa Ndemla miaka 10, anakula bata, anajenga nyumba, ananunua magari, alafu anakaa tu pale Simba. Simba ni chuo cha kukaa wachezaji muda wowote, unaenda Ulaya, unarudi, unaenda Afrika, unarudi. Kwa hiyo huyu golikipa namba 1 kutoka wapi? Nataka tuanze Kamala. Golikipa namba 2 Ayubu. Ayubu. Golikipa ala Kledi. Ayubu ndo haraka haraka utaelewa. Kuna golikipa anaitwa Aishi Manula Tanzania 1 yupo pale, fundi yule. Kuna Ali Salim, kuna Mkuza. Sio kuna Abeli yupo. Kwa Simba ni chuo cha magolikipa na wachezaji. Kwa hiyo tunaamini kwamba Ayubu anaweza kawa kocha kumfundisha Ali Salim, na huyu Kamala atamfundisha nani Abeli, alafu Manula Atakuwa ni coaching kwa Tanzania kuwafundisha hao wawili kwamba mmeelewa, walimu wa nje hao wanafundisha, walimu wa ndani anamalizia Manula. Kwa hiyo naamini kwamba ni upepo tu ulimpitia Manula, lakini ni magolikipa wote wana quality kubwa sana ya kuichezea Simba Sports Club, na kama tukiona vibaya tutauza, sio kuacha. Akija mtu na bei tunauza kwanza Abeli, tunafuata Ali Salim, alafu ndo tunafuata Manula. Yani hao ndo wana thamani kubwa kuliko hata hao wanaoanza. Kwa hiyo naamini kwamba mwenye thamani kubwa golikipa pale ambaye tutapata hela nyingi ni Abeli, alafu atapata Ali Salim, au ndo wana thamani kubwa ya kuuzwa nchi yoyote. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni quality ya wachezaji na inaweza kuja kuamua, lakini magolikipa anayetuhurumia, tumetumia pesa nyingi, angetuhurumia hata kwa maseka tunao wawili ambao wote wametoka nje, tumewaleta katika dirisha moja ili waweze kuipambania klabu ya Simba. Ukija namba 6 tuna Kagoma, tuna Fernandez, watuhurumie na kwenyewe. Ukija huku tuna mabeki mpaka wa kuwaweka benchi hatuna. Yaani kuna mabeki wametoka Ulaya wanamsubiri Shabalala aumie ili wacheze na bado wacheze. Mbona hii hela waione huruma? Kwa hiyo tunaamini kwamba wanatamani kuona dili la Madrid au kutoka Hispania wamchukue Kamara. Sasa hilo dili mpaka Simba tuamue, lakini kama tujaamua sisi ndo tunatumia pesa kuendelea kuwalinda wachezaji waendelee kukaa Simba Sports Club.
Saidi, ningependa uhitimishe kuelekea mechi ya kesho kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club.
Tuungane pamoja, tuiombee dua Simba msimuni wetu, tushikamane. Kesho tuna mechi dhidi ya Mashujaa inaitwa Kisasi, tunaenda kulipia kule kule kwa sababu wale walitutoa pale. Tunaamini wenyewe kisaikolojia kwao wanalala wanawaza Simba wanaifunga. Sio hii Simba walioifunga wao ni jina, Simba waliofunga wao ni makao nyuma, Simba waliofunga wao sio hii. Fernandez hajawahi kumuona anachezaje. Wajifunze jinsi gani wamkabe Ateba, na Ateba kesho anaenda kufunga goli la pili na la tatu kwenye mechi ya kesho.
Shukrani sana.
Asante sana.